Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi na ujambo wewe mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. I'm Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Essence ya Wizkid imekuwa nice pale tu ilipotoka kwa mara ya kwanza na ikapanda kwenye platform mbalimbali na kwenye ile chati kubwa zaidi duniani, nazungumzia Billboard 100, na hali yake haikuwa mbaya katika chati hiyo, ila kuingia tu kwenye hiyo chati ni hatua kubwa sana ya kuonyesha wimbo wake wa Essence ambao amemshirikisha Tems ni mzuri na unapendwa na watu. Na tuliona wasanii mbalimbali wakiusikiliza wimbo huo na kushare na sisi kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. Tuliona kwa Rihanna, Kim Kardashian na wengine mpaka kuweza kumfikia Justin Bieber. Licha ya kuonyesha kuukubali wimbo huo kwa kuusikiliza, akaamua kuomba mpaka korabo na Wizkid. Tour ya Wizkid Made in Lagos kwa mara ya kwanza imefanyika nchini Marekani pamoja na Canada, na sasa hivi yupo nchini Marekani na ameweza kujiunga katika tamasha la Made in America Festival, tamasha ambalo lipo chini ya Jay-Z pamoja na Roc Nation. Tamasha hili lilifanyika siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili, ikijumuisha wasanii mbalimbali, na siku ya Jumapili Justin Bieber aliperform katika hilo tamasha, na moja wapo ya ngoma ambazo aliweza kuperform ni Essence Remix na kumpandisha Wizkid jukwaani wakiimba pamoja remix ya Essence, na ilikuwa ni moja ya surprise kwa mashabiki ujio wa Wizkid katika hilo tamasha la America Festival. Na hii ni mara ya kwanza kuona wawili hawa wakiwa wakiperform kwenye jukwaa moja, tena wakiimba wimbo mmoja wa Essence Remix. Usiku wa jana hawa watu wameweza kuweka record kwa kuperform Essence Remix kwa mara ya kwanza. If you can remember, Wizkid aliwahi kutangaza ujio wa albamu yake mwaka huu 2021 na alisema imekamilika kwa 50% na kutokana na mapokezi ya Essence Remix inawezekana tutegemee makubwa katika albamu hiyo ambayo itatoka mwaka huu 2021. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. Mastori na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa wa dereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, ina wakufunzi mahiri na vile vile inafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu watembelee pale katika page yao ya Instagram kwa jina la New Vision VTC Driving School. I'm Official Rizma Lizwa Mama, tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.